Hatimaye saa 5 imetimia. Haya sasa, asanteni sana wandugu wapendwa watazamaji wa TeleCanafrique. Kama kawaida, kama dawa mnavyonifahamu ni MJJ Jackie na Msambia nikiwa mbele zenu tena nikiwakilisha TeleCanafrique. Na leo siko peke yangu kama mnavyoniona. Kuna mtu yuko karibu yangu amepiga kitoko hicho. Ila atajitambulisha mwenyewe. Mimi namfahamu kwa jina sijui Papa Mobimba, ni maana majina kibao. Kwa hiyo leo atajitambulisha mwenyewe.
Mimi ndo Johnson Mkubwa, ukitaka niite Kabaka, Papa Mobimba, bosi ya Mboka, yote ya kwangu.
Aise, leo
Na hakuna mwingine Quebec, ni mimi tu.
ni wewe tu. Wow. Papa Mobimba, bosi ya Mboka.
Ndio hivyo. Tupo.
Hivi unaweza kutuambia maana hayo majina yote? Bosi ya Mboka, Papa Mobimba,
Bosi ya Mboka, tajiri mdogo huyo.
tajiri mdogo.
Ingia Kabaka ni Lua. Hiyo ni kwa Kiganda hiyo.
Kwa Kiganda inaitwa?
Roi, Kabaka.
Ah, Kabaka manake Rwa. Okay, nimejifunza kitu hapo nilikuwa sijui. Kwa hiyo unaitwa Johnson Kabaka.
Johnson Mkubwa, Kabaka, Papa Mobimba, naelewa hiyo mambo.
Hivi kwa jumla ni majina mangapi?
Ni watu ambao wanawapenda penda wengine hao kama kina Kofi. Unaelewa?
Ah, okay.
Majina ya Kofi nachukua limoja limoja, siwezi kuchukua ya kwake yote, msanii wangu.
Ah, msanii wako, okay. Sasa Kabaka, sijui niseme Kabaka, bosi ya Mboka.
Wewe niite Kabaka, niite Kabaka.
Ah, niite Kabaka. Okay, nikuite Kabaka. Kabaka, leo mimi ninafurahi kwanza kukuona.
Nami pia.
Afu cha pili umependeza.
Asante.
Aise.
Asante.
So kwa suti hiyo. Ah, jamani, jamani. Hivi tuambie imetokea wapi tena?
Hii.
Ah.
Hii ni shonesha, si mezile. Sio niendea. Tumbo inaingia vizuri. Tumbo inaendea vizuri kila kitu, hii si mezile.
Ulishoneshea wapi?
Hii shoshea Dar es Salaam hii.
Ah, ulishonea da.
Tanzania ndo anashona shona vizuri kule.
Okay, yani Tanzania ndo wanashona vizuri. Hapa hawezi kushona hivyo.
Hapa hatujapata mtu wa kushona.
Bado
Aliyekuwa anashona zamani alifariki. Sasa hatujapata mwingine hivi.
hamjapata mwingine. Sasa Kabaka, leo mimi nataka kupiga story na wewe.
Haya.
Sasa Kabaka, nataka uniambie kwanza ni muda gani upo Canada?
Hivi naeneza miaka 17 nipo Canada.
Miaka 17. Yeah, ushakuwa mkongwe wa hapa.
Ni mzalendo.
Yeah. Hiyo bila shaka naona wewe mzalendo.
I say.
Sasa Kabaka, miaka 17 upo Canada. Ukiwa Quebec au ushawahi kutoka na Quebec?
Mi naishi hapa tusema tumeshaenda kufanya kazi nje ya Quebec za Vancouver hivyo, lakini sio kuhama, tulienda tunakaa miezi 4 tunarudi, lakini Quebec sijawahi kutoka.
Hujawahi kutoka Quebec. Kwa nini Quebec hujawahi kutoka? Kipi kinakufurahisha Quebec?
Quebec ni nyumbani.
Tupo Quebec City wapenzi watazamaji, usisahau kushare, share. Tupo Quebec City leo.
Wako na
Leo tupo Quebec City na mkongwe wa Quebec City, bosi wa Mboka.
I say Quebec ni nyumbani, Quebec ndo nimefikia, sijawahi kutoka.
Okay.
Na nimeshazoea maisha ya hapa, lugha, naelewa. Sababu tukianza mambo ya kuhamahama, Kiingereza kujifunza upya ni kupasua kichwa, na wengine tumeshazeeka huko.
Okay. Wengine mmeshazeeka.
Tunataka pale tunapofikia ndo pale. Tafuta maisha pale basi.
Okay. Kabaka, unaweza kutupa story kidogo vipi ilivyokuwa wakati unafika mpaka leo miaka 17? Kuna historia hapo.
Hiyo ni story ndefu, hatuwezi kuongelea yote.
Ya, hata kwa kidogo.
Sema mimi nimeletwa na mzazi. Mzee ndo katuleta mimi na mdogo wangu Ndanda, mliwahi kumhoji, mzazi mnamfahamu ule mpeti frere wangu.
Okay. Ah, okay.
Tulikuja mimi na yeye akatuleta mzee, tukafikia hapa. Mzee yuko hapa siku nyingi sana. Basi tunafika hapa tukajipanga hapa, tukaanza kutafuta maisha. Ndio hivyo, ugumu ulikuwepo lakini tuligombana nao. Ndio tukakaa, tumeoa, tumezaa na hatujui kama tutatoka hapa lini.
Hamjui kama mtatoka hapa lini? Mi kuna jambo nilisikia unaitwa mwenye Quebec yake. Sijui una nini cha kuniambia mwenye Quebec yake. Sisi wote tunaishi Quebec, inakuweje Quebec iwe yako wewe?
Tunaweza kuwa tunaishi Quebec sisi wote, lakini kuna mwenye town.
Ah, mwenye town, okay.
Maanake mwenye Quebec yake anasema kwamba unajikuta mtu yote anaingia hapa lazima unamjua.
Kwa hiyo unawafahamu watu wote wanaoishi hapa Quebec?
Hata kama sio watu wote, lakini ukiangalia mtu akiingia hapa hata kaa miezi 6 sijamjua kama ni mtu mpya.
Wewe ni Shilawadu au?
We. Sema kuishi vizuri na watu tunakuta familia nyingi tunajua.
Tutamwongezea jina lingine, yeye ni Kabaka Bosi Amboka, tumuongezee Shilawadu maana haiwezekani.
Ah, Shilawadu hapa. Shilawadu hapana, Shilawadu hapana.
Shilawadu kivipi?
Mimi nafikiri
Mashilawadu ndo wanaofahamu watu wote.
mimi mwenyekiti, tia mwenyekiti hapo. Unasikia?
Mwenyekiti unamaanisha huwa unakuja kujiorozesha kwako au?
Lazima mimi bana ndo nafika, naita hivi na hivi.
Mimi sikuwahi kuja kujiorozesha kwako eh?
Lakini nimekujua.
Ulinijuaje kama sio Shilawadu?
Nimekujua kwa rafiki yako, kwa dada yako, nikakuta pale nikajua nina binamu yangu amekuja, njoo muone. Pale unaona hapo nimeshakuwa mwenye Quebec.
Kwa hiyo Quebec ni yako.
Mbona hawajaita wengine waje kuona, waliita mimi.
Quebec ni yako.
Hii yangu hii.
Jamani, mnamsikia anasema Quebec ni ya kwake. Hivi mnakubaliana naye au vipi? Njooni huku mniandikie mimi kwenye comments. Inatakiwa leo atuambie vizuri.
Na sio hiyo tu.
Inakuweje Quebec iwe ya kwake?
Sio hiyo tu, unakuta ukikaa miaka 17 una uzoefu wengine ambao hawana, unaelewa? Kama kwa mfano kutafuta kazi, nini vitu kama hivyo, unakuta 17 nimeshafanya kazi kwenye kampuni nyingi.
Okay. Sasa hapo ndo tunataka utuambie sasa, maana miaka 17 leo tunataka utuambie experience uliopata kwa hiyo miaka 17.
Unajua miaka 17 nipo hapa, mimi naweza kusema nifika hapa, unajua ujana muda mwingine unachanganya. Nimefika kwa mzazi, ujana ukasumbua kidogo, nikatoka mapema, unaelewa?
Sasa bosi Amboka, usiongee kimafumbo.
Sababu niko nakuja kwenye swali lako. No, niko nakuja kwa hilo swali lako.
Yeah.
Unasikia?
Okay, twende.
Ujana ukanichanganya nikatoka kwa mzee mapema sana.
Ujana ulikuchanganya vipi?
Si ndio hivyo bana, kupenda raha sana, unajua, unaona kwa mzee pastor anakuzuia kidogo, unaelewa?
Watoto wa pasta, watoto wa mapasta, watoto wa mapasta.
Unasikia sasa ile kuhama sasa ndio changamoto sasa maisha zinaanza. Piga kazi huku, osha masahani, lenda huku. Maana unajikuta umeshazunguka kampuni zote, unatafuta maisha.
Hivi na kitoko chote hicho uliwahi kuosha masahani wewe?
Ya, mimi nimeshawahi kuosha masahani mpaka nikawa nawaza, je, nitaishi mwa hii maisha mpaka nife ama nitakuja kugeuza? Unaelewa? Mpaka nikapambana ndo nafika hapa sasa. So mtu akifika hapa ndo mpya, mimi namuonyesha hizo kampuni zote nimeshafanya kazi. Kuna mtu anasema, wewe wana unaweza kufanya kazi na hii, kufanya kupiga deki nini. Nawaambia mimi nimeshapitia hizo kazi zote. Na ndio maana mimi sipendi mtu wa kudeka. Kama unataka kuwa rafiki yangu, kuwa mtu wa kufanya kazi. Sawa. Ndio hivyo.
Hautaki watu wanaodeka?
Mimi watu wa kudeka deka hapa. Mimi napenda uwe rafiki yangu, uwe mfanya kazi. Sasa huko mfanya kazi mtu wa kulala lala kupata hizo hela za government, hapo mimi hatuko. Yeah.
Wow, ila si ni pesa na yenyewe.
Ni pesa, lakini mtu mzima, zile ni za watu ambao hawaenezi, watu hawajiwezi. Sasa wewe uko mtu mzima kama mimi hapa nianze kuchukua ile social. Siona ni shida huko.
Sasa shida inakuja wapi? Na ni pesa kama zingine.
Yaani kuna nguvu zangu hizi niache kufanya kazi sasa nianze kuchukua ile social. Sitakuwa ni matatizo kichwani lakini.
Ni matatizo.
Lazima inabidi upige kazi huko mwana.
Hivi unaweza kutuambia ilikuwa ni kazi gani ya kwanza ulifanya ulipofika Canada?
Nipo kazi ya kwanza nifanya kazi ya kuosha masahani.
Ulikuwa unaosha masahani wapi? Kwenye majumba ya watu au?
No, restaurant. Restaurant iko downtown pale. Unaelewa?
Okay.
Pale nikapiga hapo zamani tulikuwa tunalipwa $9 kwa salary minimum, $9 ndio tulikuwa tunapiga pale.
$9.
Sasa hapo hatuna akili wana za kutunza hela. Unapiga tu unaenda kununua manguo. Unapata unaenda kununua manguo.
Inaonyesha unapenda kuvaa sana wewe.
Ilikuwa kipindi kile, ilikuwa kipindi.
Ilikuwa kipindi kile. Mpaka leo inaonyesha, si unaona ulivyopigilia suti sijui.
Hivi tunadili moja limoja, sio kama zamani tulikuwa tunalipa ngapi siku ya nne ile tunaondoka. Tunaenda kununua. Hakuna unalipa nyumba zingine za kununua manguo, kutoka toka, unaona?
Wow.
Tulikuwa hatujakaa vizuri. Hiyo ndo kazi yangu ya kwanza.
Hiyo ndo kazi yako ya kwanza. Na kwa sasa ni kazi gani unafanya?
Hivi na kazi mbili hivi. Hivi tuko na kampuni ya kutuma hela na mimi napiga na drive taxi pia.
Wow.
Ndo kazi niko nazo sasa hivi.
Na kufanya kazi hiyo ya taxi, mtu unafanyaje ili upate kazi hiyo?
Si unapaswa kufanya mtihani, unasomea ni masaa 30 tu na lesson ya miaka 2 ya kutembeza, basi unaingia.
Okay. Miaka 2 unatembeza, afu unafanya mtihani.
Masaa 30 unasomea, afu unatusogelea tunakuonyesha pa.
Hivi taxi inalipa?
Inalipa, tunalipwa.
Unamwambiaje mtu anayetaka kufanya kazi hiyo?
Ano, karibu.
Mtu yote ambaye anataka kufanya kazi ya teksi aje, asiogope. Inatunza watu wengi, tuko zaidi ya watu 2000 wanatembeza teksi kwenye najua mimi.
Wow.
Sasa hao wote wana mafamilia, wana manyumba, wanalipa, wanaishi vizuri, wanasafiri, manake inalipa hii.
Wanasafiri. Na wewe unapenda kusafiri sana?
Sana sana, na hivi naondoka naenda Tanzania.
Unaondoka unaenda wapi? Hivi mbona Tanzania unaiongelea sana? Kuna kipi kizuri huko?
No. Mimi wana nimezaliwa Burundi lakini nimekomalia Tanzania. Tangu niko mtoto mdogo Kigoma, umeelewa?
Okay, Tanzania sehemu gani? Kwa hivyo utakavyokwenda unaenda Kigoma.
Naenda Dar, lakini naenda Kigoma pia kuona familia ambapo naishi pale, ndo sasa narudi Dar tena kukaa kufanya makazi.
Makazi au ndo kuenjoy?
Hapana, kule tunaenda kikazi.
Bosi ya Mboka.
Kule tunaenda kikazi pole.
Bosi ya Mboka.
Kule tunaenda kikazi.
Kazi gani unaenda kufanya da?
Kule tunajaribu kuwekeza wekeza. Sasa kuwekeza wekeza muda.
Sio kula mbongo na mama.
Hiyo hapana, sisi tumeshaoa.
Oh, watoto wa da, watoto wa da balaa.
Tumeshaoa, tumeshakaa.
Watoto wa da balaa.
Tumetulia, hatuna tena hayo mambo.
Papa Mubimba.
Jackie, hiyo hatufanyi tena.
Hebu tuambie ukweli kama ni kuenjoy na sisi twende tukaenjoy huko huko.
Hapana, mimi naenda kufuatilia makazi niko nafanya pale, niko nawekeza wekeza. Lakini nitawaambia muda mambo yakikaa vizuri nitawaambia vitu gani.
Kwa hiyo kwa sasa huwezi kutuambia.
Hapana, hapana. Tuko tunajaribu jaribu.
Kuwekeza unawekezea tu dau na Kigoma pia.
Da, bado nipo da hivi.
Usisahau kushare, share. Bado tuko na bosi ya Mboka leo. Leo tuko na bosi ya Mboka siku nzima, ametupa siku nzima leo. Leo tunamuenjoy. Sasa bosi ya Mboka, Kebeke ni yako, kazi ndo kama hivyo. Wewe ulianzia kuosha vyombo. Oh, sasa hivi upo kwenye taxi.
Taxi tunatuma hela, tulifungua kampuni mimi na rafiki zangu hapa, tunaagiza hela Afrika nzima ya.
Mgeni anayekuja unamwambia nini kuhusiana na kazi? Nini anatakiwa afanye ili aweze kupata kazi?
No, kwanza wageni wanaofika kwanza, unajua kuna wanapokelewa na watu ambao muda mwingine hawafai, unaelewa?
Ukisema watu hawafai una maana gani?
Sio sema hawafai, wanafaa, lakini mgeni kama anakuja lazima umutie kwenye kundi ya watu ambao wanafanya kazi, unaelewa? Kuna watu wanakuja hapa, akifika tu anachukua aide sociale. Aide sociale ni lazima wanakupa ujielewe, ujitambue, unaelewa? Sasa kama ana rafiki yake ambaye ameshaingia hapa na miaka 5 6, mtoe ule mtu kule, mwambie njoo ufanye kazi. Ile aide sociale unaweza kuipata mu wiki moja, unaelewa? Waambie wafanye kazi. Mtu kama ndo anafika muingize kazi. Kuna wengine wanasema mimi nataka kusoma. Basi sawa, soma. Kama unaweza kusoma soma. Kama huwezi kusoma piga kazi. Hautashindwa vyote afu ukae nyumbani. Pale ndo wale maombe anaanza sasa manyumba ya watu, naingia hapo unaanza kusikiliza kila kitu anaongea huku. Maana unashindwa kazi, unaelewa? Inabidi mtu kama mgeni anafika, ingia kwanza mpokee, mwache kwanza kama mwezi miezi miwili, usimuingize kwa mambo ya kazi sababu hayaelewi. Akishalipwa, akishapata nyumba yake, analipwa, anapewa hiyo aide sociale 600 hiyo, akipiga nyumba yote anaona inaishia kwenye nyumba, kibaki na dola 100. Mwambie hiyo sasa unaona sio hela, wewe ingia kwenye kazi. Unaelewa? Sio mwachie kule, wewe unapata kazi, unapata miela, yeye anabaki kwa ile hela ya ile hela mimi naita ujinga ujinga, unaelewa?
Okay.
Ndio sasa inabidi mgeni akifika kwanza mtafutie kazi. Unaelewa?
Yeah.
Hapa tulikuja kutafuta huko.
Kabaka, hivi tangu ulipofika Canada katika enzi zile za mwanzoni mwanzoni mpaka leo, ni kitu gani ulipitia ambacho huwezi kusahau kamwe?
Kitu nipitia siwezi kusahau. Aisee, ni ya kupoteza muda kwenye mambo ya kutoka toka mabaa, madisco, nini, hayo mambo alipotezea hapana, hayo mambo alipotezea muda sana.
Bosi ya Mboka. Au huko ndo jina nilianzia la bosi ya Mboka.
Kuna kijana mmoja siwezi kumtaja, lakini ni Mkongo mmoja, tulikuwa tunafanya naye kazi.
Okay.
Kwa ananiambia bwana, mimi na miaka zaidi ya 8 hapa, wewe ndio unafika. Utakuja kukumbuka hii muda huku unapoteza, utakuja kukumbuka. Mimi nikiangalia penye nipo nakumbuka ile miaka 3 4 5, naona nilipoteza sana. Nipoteza, na siwezi kushauri mtu aingie kwa yale mambo. Yaani ukifika anza kazi, achana na mambo ya mabaa, mapombe, acha nayo.
Ujana maji ya moto.
Sema sijawahi kunywa pombe lakini.
Ah, pombe unywe.
Hapana.
Sasa baa, mi kwa akili zangu najua watoto wanaenda baa wanakunywa pombe.
Sasa kujionyesha pale, unajua watu kujionyesha onyesha nini, kujifurahisha, kudensi.
Ah, umekwenda kujionyesha? Jamani, leo tupo na bosi ya Mboka.
Unaelewa?
Ukiwa una swali ya kumtwanga leo, leo ndo leo. Weka swali kwenye comment.
Waongee.
Yaani usijibane, achia swali kwenye comment leo. Anatakiwa atuambie kila kitu.
Unasikia?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kujionyesha.
Enda kujionyesha kucheza muziki, unaenda saa 4 asubuhi, jioni unatoka saa 6, saa 7, kupoteza muda tu.
Ulikuwa uchoki?
Sasa ndio hivyo wana ujana wana, hata uchoki utasema.
Na kipindi ulikuwa unaenda babako alikuwa anajua?
Nilikuwa siishi na baba. Si nikwambia nilipofika mimi, nilipoona na banwa banwa nikatoka.
Hawa watoto wa mapasta hao.
Unaelewa? Ujana huo. Unaelewa?
Ujana kweli.
Ndio hivyo.
Justine, nasubiri swali lako leo. Nini unataka kujua kwa Papa Mobimba? Leo tunaongea sisi wote leo.
Najikausha.
Leo tunaongea sisi wote, twanga swali.
Huyo shemeji yangu huyo Justine huyo.
Kabaka, kuna watu wanasema umependeza.
Asante, waambie asante.
Watu wanasema umependeza, umeachia kweli kweli leo.
Waambie asante.
Naona Ndanda Filmu wanatuambia sauti, sauti. Hivi sauti inatoka au vipi?
Sauti ni yangu ama ni
Weka kwenye comment, weka kwenye comment niambie ikiwa sauti inatoka unasikia vizuri. Naona kuna watu wanasema sauti haitoki.
Iko sawa eh?
Sauti, sauti. Okay.
Wewe unasikia?
Sauti imekuwa vizuri. Hapo unasikilika vizuri Kabaka.
Sawa. Hapa vizuri.
Kabaka, mimi kuna kitu niliona kwenye Facebook yako. Sasa ndio maana nikasema tukuongezee jina Shilawadu.
Unaanza.
Tunapiga tu story.
Twende sasa.
Tunapiga tu story.
Uliona nini?
Niliona umeweka video fulani, wamama wamependeza. Ukasema sijui anavaa madeni. Kulikoni Kabaka?
Sio mimi. Yule sio, yule ni chombo wa Montreal yule. Ule ni chombo, lakini anasema ukweli. Unasikia? Anasema ukweli ile kuna wamama hapa niseme wale yao ya kupenda kutaja. Yao angesema wamama ambao walitupa wanaume waliachika. No, ni kama wale maana yake walikuwa hawana.
Sasa kwa nini angesema hao wamama walioachika?
Angesema yeye bora aliogopa kwa sababu kuna ndoo wenye wanapoteza muda kwa hiyo.
Sasa yeye aliogopa, sasa wewe utuambie maana wewe ulishare.
Ndo wanaogopa, ndo watu ambao wanakaa mwa hivyo vitu mara nyingi ukiangalia hata nchi zingine sio hapa tu. Ni watu ambao wanapenda kula raha tu, hakuna vingine, kazi yao ni kujienjoy. Na ile ya kusema ya madeni inawezekana kuna watu hapa wanachukua madeni ya manani masupere, mnaita masupere vitenge hivi. Maana mtu anachukua deni ya kitenge 500 ya dola hapa, unachukua deni huyo mwanamke wana, kama unaishi na mwanaume ni hatari.
Sasa wewe kama wewe Kabaka, kipi kilikupushi mpaka ukashare ile video?
Niisha kwa sababu niona ni somo kwa mama wengine na ule jamaa alisema ukisubutu ukioa mwanamke wa mama wa hivyo ujue unaingia pengine hapo. Maana yake pale
Yaani hapo tunaenda kwa mama mkwe sasa.
sasa utachukua mama wa vile bana anakalia madeni hivi kuacha mwanaume nini, alafu uchukue mtoto wake, ushauri gani sasa atakuja kukupatia baba?
Alisema mimi ikiwa sijakosea wewe ndo uliandika. Wewe ndo uliandika wa mama wa Quebec wewe. Yeah.
Wewe acha mambo yako.
Wewe ndo uliandika
Ila baby kuna wengine, kuna baadhi ya mama wako hivyo.
hapa Quebec.
Wapo anakuta akishatupa mwanaume ndo sasa anaanza sasa kujifanyisha vitu. Ukienda kuangalia kwa yule mtu anauzisha vitenge madeni majina yake.
Papa Mobimba, mama wanakuangalia eh?
Mimi sasa najua hilo bana.
Wanakuangalia, wanakuangalia.
Mwenye atakasirika baraka ameguswa.
Jamani. Wa mama msimwachie na nyewe, wekeni mabomu huko.
Hauwezi kuchukua deni ya kitenge cha 500 kama huko
Wekeni mabomu, mtupieni mabomu huko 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 kwenye comment huko.
wakitaka bila kuambia kweli. Naelewa mimi na mke wangu pale. Unasikia?
Alafu huku mimi naona Justina ananiambia unachamba sana. Justina na wewe muachie huko huko. Anachamba anachamba, mchambeni na nyewe huko huko.
Unasikia sasa? Mimi na mke wangu.
Wewe na mke wako.
Kwa hivyo hawezi kuniambia nichukue deni ya kitenge ya superi ya dola 500.
Kwa nini? Si anataka avae apendeze kama Papa Mobimba.
Kitenge uchukue deni.
Eh.
Hapo sasa atakuwa ni hatari.
Kwa nini hawezi kuchukua?
Dola 500 ni hela nyingi. Kitenge kimoja utachukua dola 500.
Kwa nini hawezi kuchukua?
Pendeza nunua nguo nyingine lakini sio uchukue nguo, alafu uchukue deni alafu wabaki wanakudai nguo umeshaivaa. Sasa unaona ni naitwa Sephora Yema Aminata.
Hivi mke wako anaitwa nani kwanza? Ah, Sephora Yema Aminata. Hivi anatuangalia?
Anapaswa kuwa anatuangalia.
Sijamuona Sephora, sijakuona huku eh.
Wala yule mtoto ndo kuamuka, nadhani anateseka na mtoto.
Sephora sijakuona. Hebu njoo huku, mume wako anachamba na anatakiwa achambwe na yeye leo.
Sasa huyo hapo, huyo mimi ananijua vizuri zaidi.
Unaposema anakujua una maana gani?
Maana ananijua, kuna watu wanaoja kule Johnson yuko hivi na hivi, na ukitaka kunijua kiundani uliza huyo.
Hey, Mama mwenye nyumba.
Mama wa mezo. Mama wa house huyo.
Okay.
Mm?
Sasa Kabaka wewe miaka 17 upo Canada.
Mm.
Katika miaka hiyo 17 ulisoma?
Ah, mimi sikubahatika kuendelesha kusoma.
Au kubahatisha kuendelesha, ila ulisoma?
Ah, nilisoma soma kama sekondari, sasa nikasimamisha.
Kwa nini?
Hali kwa sababu silikwambia hali machangamoto ya ujana ujana, nikashindwa. Nikaona sasa nijiingize kazi.
Okay.
Ndio nimekuambia ukifika hapa kama unashindwa masomo ingia kazini, usishindwe vyote.
Okay.
Mm. Naelewa.
Kwa hiyo shule ikakushinda.
Mimi nimeshindwa. Nikaendelesha kazi.
Ukaendesha kazi. Na ni mipangilio gani ulionayo, project ulizonazo?
Ah, mimi bana, mimi nimeshakuwa na watoto watatu, naelewa.
Mm.
Watoto mimi cha kufanya ni wale watoto wasome, mimi penye sikuendelesha wamalizie wao.
Na
Nitafanya juu na chini, kama nitaosha masahani, kama nitaokota makopo, lakini watoto wangu wamalizie penye sikumaliza mimi.
Okay, watoto wako wamalizie.
Hiyo ndio.
Sasa leo bwana Kabaka na wewe umekuwa mzazi.
Mm.
Wewe ulikuwa ukijificha unaenda baa, unaenda wapi sijui. Leo hii hatukuwish, ila tunauliza ikitokea katika watoto wako wanafanya ulivyofanya, unafanyaje?
Mm. Ah, hiyo moja nadhani ni hicho ni mtu hawezi kujua. Unaelewa? Mimi kweli hakuna mzazi anapendelea mtoto.
Ah!
Sikia huyo.
Hapa namuona mama mwenye nyumba ndo kaishaingia, anasema niko hapa ningali na jokipe na watoto.
Why? Why? Iko na watoto pale watatu hapo wanasumbua saa hizi. Meshaingia.
Naona mama mwenye nyumba anatizama saa hizi.
Aha, hapo sasa sawa.
Tupo kwenye watoto, tupo kwenye watoto.
Unasikia sasa?
Mm.
Hakuna mzazi anapendelea mtoto hivi, lakini nitaomba sana isifike kwa sababu mimi nimeshapapitia, najua kitu gani kibaya kiko kule. Siwezi kupendelea mtoto wangu aingie pale. Ndio maana inabidi wazazi tupigane sana mtoto umupe anachokitaka, naweza kusema anachokitaka, ila sitamani kwenda kufanya vitu nje vyenye wewe haujui, unaelewa?
Okay.
Mimi naweza kusema sio watoto wote, sio wazazi wote, la sio wazazi wanasababisha. Nadhani sisi tulizaliwa ndio Afrika, hatukuwa hapa tunaita kuwa gate, hatukuwa gate vizuri sana. Lakini nadhani mtoto kimgate vizuri hawezi kuwaza sana kwenda nje. Unaelewa?
Unavyofikiri?
Ah, mimi nafikiri hivyo mtoto inabidi umsogelee mtoto awe rafiki yako, unaelewa? Mtoto akiwa rafiki yako hata ule uoga kuja kuongea na wewe hata kuwa nao.
Okay.
Naelewa, anakuja kukaa na wewe anakuuliza, baba, hiki unaona ni vizuri hivi na hivi. Mimi niko na wazazi ambao wazee ambao wana watoto wao wanaishi kabisa kama mimi jinsi naishi na watoto wangu. Wale watoto wameshakuwa wakubwa, wanasogelea ule mzazi, wanamuuliza we baba, we mama yao, hivi na hivi hivi inakuwa vizuri hapa. Baba anamwambia hapana, anaonyesha moja mbili tatu, lakini sio ile ya kuja kutomboka, oh, hakuna kufanya hivi nini. Pale unamtuma mtoto, unaelewa, unamtuma, mwache, mwambie polepole ni hivi na hivi usifanye, basi mtoto mwenyewe atajijua. Ukieneza 20 20 na kitu umeshakuwa mtu mzima.
Okay, tunaelewa. Usisahau kushare na kusubscribe. Bado tunaendelea na Kabaka na niko pamoja nawe MJJM Jacqueline. Leo bado ninasababisha. Leo kama nilivyowaambia nina muda wa kutosha na Mr. Kabaka, bosi ya mboka.
Eh.
Yeah, Kabaka, mimi niseme tena ninafurahi kuwa pamoja nawe.
Hatari.
Bado tunazidi kuendelea kuongea.
Nami pia hapa tupo.
Hivi ni kitu gani kilikusaidia kutoka huko sijui shimoni niseme ulipokuwa? Baada ya kupotea huko?
Ah, mi nadhani ni miaka. Kuna miaka, baadhi ya miaka ukifikia pale, ukishaeneza miaka 23, 25, unaona bado haujajiona uko wapi, ujue hapa utakufa hivyo hivyo.
Eti utakufa hivyo hivyo. Hivi ni umri gani?
Ah, nadhani mtoto akishaeneza miaka 23, 25, na 25 ameshakuwa mzee. 23 anaanza kuona rafiki yake vyenye rafiki yake yuko navyo yeye hana. Anaanza kuwa na wivu sasa. Sasa pale unaona sasa mtoto anakuja sasa anaanza pigane na yeye awe kama rafiki yake, apigane kama ndugu yake.
Okay.
Mwisho anaona vile vitu vyote anatupa nyuma. Kingine mimi miaka 25, mimi nilizaa na miaka 26 nadhani. 26.
Unadhani yani wewe?
Sasa pale ilikuwa nimesha change pale.
Ulizaa mtoto wako wa kwanza wa miaka 26. Hivi una miaka mingapi?
26 nadhani au sijui shida gani.
Oh Mungu wangu.
Iwa 33 mimi.
Ah, 33.
Yeye kwa mtoto wa kwanza miaka 7, maana yake ilikuwa na miaka 28. Miaka mingapi au mtahesabu huko. Hesabu hiyo.
Hivi wewe mwenyewe hujui miaka yako, unataka sisi ndio tuhesabu kweli?
Mimi 33 miaka yangu.
Are you serious?
Ya, Nakwambia mimi miaka yangu hii.
Una miaka 33.
Mtoto wangu yuko na miaka 7 sana. Yake nimezaa niko na miaka mingapi sasa? Sasa toa 33 toe 7 hiyo utapata.
Ya bado leo kama nilivyosema leo nitaongea na mafanzi wangu leo hapa kuna mtu anauliza, Sali, naomba mniulizie swali. Je, hilo tumbo lini analiondoa? Bwana Kabaka, kuna swali kwa ajili yako hapo.
Na mwambie kwanza, mwambie huyo mtu.
Mwambie mwenyewe, sio mimi nimwambie, anakusikiliza hapa.
Mimi nimwambie. Mwambie majina yangu hajayasikia kwanza. Hayo majina yanaendana na hii tumbo. Sasa nikitoa hii tumbo itaendana na hayo majina bana.
Oh.
Mwambie inaendana na majina, unaelewa?
Aise, watu kama hao mbona mimi nawapenda sana. Alafu kuna Nierite ndo anauliza.
Ejenda na Iruza, mwambie yeye mwenyewe ananizidi tumbo. Mwambie hii haiwezi kutoka, mama watoto anapenda sana. Mtoto akilalia hapa anaanza kulota ndoto za hatari.
Ndoto za hata ukimaanisha makoshmara au
No, mama watoto akikaa hapa anasikia vraiment amepata mwanaume.
tumbo, kwa ajili ya tumbo.
Dume hilo unasikia amepata bonge la dume huko.
Hivi ilikuweje mpaka ukawa na tumbo kubwa hivyo?
Huyo mwanamke yuko anakuangalia ndo mambo mazuri. Ile kumpata hata kula siri, anza kupayuka panda tu. Mama huyo.
Sephora, Sephora, hebu tupe siri ya mafanikio huko. Hebu tuandikie nini unafanya mpaka Papa Mobimba awe na tumbo kubwa.
Mapenzi mengi. Ananipa mapenzi mpaka nasahau nchi nayoishi bwana.
Aise, Sephora, Sephora, Sephora.
Mwanamke yule nampenda sana huyo.
Unampenda sana.
Ananishika vizuri huyo.
Hivi ni muda gani mpo naye?
Yeye tuna miaka mingapi? Huyo ataniua leo.
Leo tunapiga story Papa Mobimba.
Tuna miaka mingapi?
Leo tunapiga story.
Miaka mitatu nadhani, mitatu.
Wewe unawafahamu watoto wa Quebec. Leo ni siku yako ya kufahamika na wewe.
Ndio hivyo sasa.
Haya twende.
Si unajua tena. Kama miaka mitatu minne hivi nadhani. Tuko naye.
Unajua nini? Yaani wewe unaongea ni kama vile yani hauna uhakika na unachosema vile.
Basi kwa sababu hayo mambo, sikia nikwambie, hayo mambo mtoto amezaliwa.
Unadhani anakuangalia huku. Angalia usilale nje ni hivi.
Hayo mambo mtoto amezaliwa lini, tumeoana lini. Hayo ni wanawake wanakuwa wanakariri. Sisi hatujui, hatukumbuki tena.
Leo naona kuna watu wamejiandaa kwa ajili yako.
Wapo mwingine amerudi.
Nina maswali mengi kwa ajili yako leo Papa Mobimba.
Waongee.
Hebu tuambie Papa Mobimba, una ma-ex wangapi?
Mimi.
Wewe.
Huyo mtu nani? Wewe ndio umeuliza au ni mtu ameuliza?
Mimi nasoma maswali huku. Yeah.
Wasema aliyeuliza.
3 ans de mariage chérie ameshajibu huku. Okay.
Kwa sasa hiyo nimepatia hiyo.
Tuambie. Sephora hapa ziba kwanza masikio, tunasikiliza ma ex hapa. Una ma ex wangapi?
Acha niache kusema uongo. Unaelewa?
Afu mtoto wa pastor eh? Twende ongea ukweli.
Mimi nina mzazi mwenzangu tuliwahi kuishi naye. Ndo ex mwenyewe tu. Unaelewa?
Yaani unamaanisha ex ni mmoja?
Na ex mmoja tu.
Kabaka.
Sasa nikudanganya.
Huko mabao ulikuwa unaenda mwenyewe?
Hapana, warafiki zangu wa kiume tunatoka hapana.
Ulivyopotea huko, ulivyopotea huko ulikuwa unaenda mwenyewe?
Warafiki wa kiume.
Wa kiume tu?
Wa kiume tu ndo tulikuwa mimi sina wa ex wa kiume.
Au unaogopa kwa kuwa Sephora anatizama huko?
Hapana, anajua yeye mwenyewe.
Endeleeni kumshambulia eh. Ana mdomo sana huyo, anasifika sana Quebec. Leo ni zamu yake leo. Leo tuko live. Leo tuko live.
Wewe.
Endeleeni kuachia mabomu. Ni muda mwingi sana anasumbua watu Quebec huyu.
Niambie sasa, ndio hivyo.
Unaficha kwa kuwa Sephora anaangalia.
Nani? Si ndio huyo ex wa mama, ni watoto wawili na ex wangu.
Usishangae hapa ex akaja, usishangae ex akaja kujibu huku kwenye comment ya. Bora tu ujitumbue mapema.
Acha, hakuna ex bwana. Wale kama marafiki marafiki tu, unaelewa?
Hivi kuna utofauti gani wa ex na rafiki?
Rafiki wewe rafiki yangu.
Yani urafiki unataka uniambie urafiki
Yaani urafiki hivi kama wewe jinsi nakujua rafiki yangu wewe. Na kuna ex sasa mliwahi kutoka naye, unaelewa?
sasa au wa kutoka nao au ndo tulikuwa tunataka utuambie.
Mliwahi kupendana nao. Mimi ndo mmoja huyo wa zamani tumezaa naye na hakuna mwingine.
Cheki ninavyokuangalia kwanza.
Sasa wewe tatizo watu.
Cheki ninavyokuangalia. Aisee, asante mpaka koo ilikuwa ishakauka.
Hii ni ya kwanza hii.
Sasa nakwambia hapa tuko Teleka na Afrika.
Peleka na Afrika. Hii ni hatari.
Watu tunajielewa.
Acha niachilie kwanza.
Ya, andaa koo bado.
Mke wangu naona anashikwa vizuri huku. Mke wangu ananiona.
Tunaongeza tumbo.
Unapandisha hivi tatia hivi tajiita beto, wamemchukua hivi.
Sefora akasema hivi, ex ni yule aliyezaa naye tu, hao wengine wapita njia.
Unasikia? Wala na akili sana.
Wacha we, wacha we.
Wife huyo.
Wife material. Wife material.
Sheri. Mama Sheri wewe nakupenda sana.
Justina anakuambia hivi, eti mbingu, eti mwambie mbingu aisikie hivi hivi. Yaani wewe mbinguni uendi. Alafu inaonyesha Justina anakufahamu sana huyo.
Shemeji yangu huyo. Tena ananijaji huyo Mkristo huyo ananijaji huyo, sitaenda mbinguni.
Ah. Kuna mtu kafurahisha hapa. Hivi inaonyesha una maex wengi. Kwa nini usituambie ukweli? Maana kuna watu wanajua siri zako hapa.
Anasemaje huyo? Anasemaje huyo?
Kuna watu alafu huyu Erite ni nani huyu?
Eitie, rafiki yangu huyo.
Rafiki, sasa kumbe lililosemwa na rafiki hilo kweli.
Rafiki yangu. Sio yote, anaweza kuwa anatania.
Jamani, msisahau kusubscribe na kushare.
Anaweza kuwa anatania.
Endeleeni kushare na marafiki. Endeleeni kushare. Hapa kuna watu wanajua siri za Johnson leo.
Rafiki yangu huyo.
Leo atakuja watuambie kila kitu. Anasema labda una mashetani sijui.
Huyo amepatia huyo. Yaani ameingia kwa ni mashetani. Mimi ndo nimeshindwa. Huyo ni shehe huyo. Huyo shehe anajua mambo kama haya. Unaelewa? Muda wale nimeshindwa kujibu ile swali. Wale kwa ni mashetani wale.
Walikuwa na mashetani una maana gani?
Wale mashetani maana kukurudisha nyuma tu wale.
Sasa wanakurudishaje nyuma ukuwatafuta mwenyewe? Nini?
Kwa nini wao hawawezi kutoa?
Hebu tuambie. Walikutafuta, uliwatafuta?
Na wengine walitutafuta, wengine walinitafuta wengine.
Walikutafutaje?
Kwa nini mimi nitafute?
Kwa nini wewe utafute? Wewe ndio ulikuwa unatafuta watu wa kuenjoy nao.
Na wao walikuwa wanataka kuenjoy. Ndio hivyo.
Ukwenda kuwashawishi wewe.
Hapana. Maana wengine wao ndio walikuwa wananishawishi. Ndio hayo mashetani nasikia huyo Eriti anasema huyo.
Hivi unawaita mashetani unajua wanakutizama?
Haina shida. Unaelewa? Wao wameturudisha.
Utakapopambana nao kwa mimi sitokuwepo eh?
Kula utapambana na nani barabarani bwana?
Eh?
Uko kwenye gari utaonana na nani hapo?
Utaonana na nani? Usishangae wako nje wanakusubiri hapo.
Hapana, hapana.
Ah.
Ndio hivyo.
Justina hajaelewa, anataka useme wote au mashetani hao ndo anataka wajue hao mashetani hao.
Hiyo siku nyingine hiyo. Hivi nimeshawasahau wengine.
Hivi nikuulize swali Johnson. Kabaka. Kabaka ndo inaendana na wewe.
Johnson useme haina shida.
No, Kabaka ndo inaendana na wewe. Ninaposema Johnson inatakiwa ni muhifadhi mchungaji.
Utakuta ni mchungaji wako anasema kule.
Hivi kuna uwezekano wa kuishi na wanawake wawili Canada?
Hapana, Canada sidhani. Kwanza sheria hapa haikubali.
Sheria haikubali.
Hawa wanawake wawili haiwezekani. Ulishaona Muislamu hapa anaishi na wanawake wawili na kwao inakubaliwa kanisani kwao, lakini hapa hawawezi.
Hapa hawawezi.
Wewe ukitaka kuishi na mwanamke wawili hapa, manake wewe unataka kuishi kaburini hapo. Hapo ukiishi na wanawake wawili ni kaburini, unaenda kujitafutia kaburi hapo.
Unajitafutia kaburi? Unajua hapa tuko live wa?
Haina shida.
Unajua yote unaosema watu wanasikia?
Wewe unaweza kuishi na wanawake wawili hapa Ulaya?
Sasa mimi narudi tena kwenye posti zako. Kuna siku uliposti kulikuwa kuna mbaba alikuwa amezungukwa na wanawake sijui wanne, wote wajawazito. Ukaandika huyu watu kufa mapema, sijui watu zeeka mapema.
Kule ni Afrika.
Alafu leo unatuambia
Kule ni Afrika. Afrika ukiwa wanawake wawili watatu, muda mwingine wanaishi muda mrefu. Yaani hapa huwezi kuishi muda mrefu.
hebu tupe siri ya mafanikio.
Kule inaonekana wakule wengi hawasumbui, kule hawasumbuani, hawapasui kichwa huko.
Wanawake wengi ndo wanakufanya uishi.
Kuna baadhi ya wengine wanapasua hapo.
Bwana Kabaka, mimi naona una mengi ya kutuambia. Hawasumbui vipi?
Kule hawasumbuani, hawapasuani kichwa kama huku, unaelewa?
Hawasumbui vipi?
Huku kuna vitu vingi vinaumiza watu wanawake kichwani, unakuta hamuelewani nini, unaelewa? Kama hujabahatika vizuri hapa, unakufa mapema wala. Unazikwa.
Kuna tofauti gani ya mwanamke wa Afrika na wa Ulaya? Hususan Canada.
Wanawake wa Afrika nadhani bado wana ile mila yetu ile ya kwetu, unakalishwa na mzazi anakukalisha na kufunza hivi na hivi hivi na hivi. Na huku sasa muda mwingine wazazi hawana ule muda wa kukaa na mwanamke, unaelewa? Kumfunza, anamwacha anafanya jinsi anataka. Unaelewa? So wanawake wanajipeleka jinsi wanahitaji, wakitaka, kwa sababu anajua mimi nina kazi, nina maisha yangu, baba hata akinifukuza haina shida, mama sitaki kwenda jinsi alikuwa anaishi wa zamani, sijui nini, unaelewa? Vitu kama hivyo sasa. Sasa utofauti upo. Na ukiishi na mwanamke ndo anafika, anatoka kutoka Afrika anafika hapa, bana una enjoy maisha.
Kwa hiyo ninavyokuelewa unasema wanawake wa Afrika ndo wazuri kuliko
Sio wazuri, kuna wengine wana tabia nzuri kuliko wa huku. Bado wana ile nani ya kwetu, haitaje, yaani wakingali na ile mila ya kwetu, yani kusikiliza, kuheshimu, naelewa. Sio kusema mheshimu na nyinyi mnaheshimu.
Haya.
Lakini sio wote wote waheshimu hapa, unaelewa?
Haya, hebu tuambie kwa nini ulitoka Canada ukaenda kuoa Afrika? Canada nzima ukuona wanawake?
Ile ni mimi wana alikuwa nimeshaishi na mwanamke, mambo akawa vibaya huku sasa. Nikaona
Au uliona ulikuwa ushachezea CV Canada ukaona hapa hamna atakayekubali?
hapana, hapana.
Tuambie leo siku yako leo eh.
Jackie, niangalie Jackie.
Na kuangalia vizuri tu na umependeza umepigilia. Wewe nijibu tu.
Hapa ningekosa mwanamke hapa Jackie.
Kwa nini?
Hapana, sidhani kama ningekosa hapa.
Kwa nini usingekosa?
Mimi sikupenda tu kuoa hapa. Nipenda niende kwa Afrika, nigeuze mazingira kwanza nione, kwa sababu najua nimekuja hapa niko na miaka 16. Naona kama mazingira ya kichwani mengi yalikuwa ya Canada. Sasa inabidi nigeuze mazingira huko kwanza.
Ugeuze mazingira. Ulipofika kule ukapotea.
Nataka nikaona sasa ndo wife huyo hapa, mama watoto huyo.
Haya hivi unakumbuka mara ya kwanza unakutana na Sephora mlikuwa wapi eti?
Mara kwanza nakutana na Sephora. Nilikuwa pale Bujumbura tu. Kwa Bujumbura, dada yake alikuwa anatoka na rafiki yangu.
Sephora akidanganya huko wewe niambie. Niandikie kwenye comment huku. Uniandikie kwenye comments. Ilikuweje?
Walikuja nimfahamu kupitia dada yake ambaye alikuwa anatoka na rafiki yangu hapa. Anaitwa Fidel Machata. Sasa alikuwa anatoka na mdogo wake. Ndio sasa nikamjua kupitia yeye sasa. Wakaja kuniona sasa penye nilikuwa nimefikia. Basi
Ikaanzaje? Ilikuweje?
yeye alikuwa na maoga oga huyo anasikia.
Sephora, Sephora, Sephora.
Yuko anaona bonge limekaa mbele yake pale.
Njoo mtumbue huku na wewe. Njoo mtumbue.
Aliona bonge limekaa mbele yake akasema hili hakuna lingine.
Sephora hivi ulimpendea tumbo au vipi? Hebu njoo huku tuambie.
Aliona moto unafika pale mavakansi wote walikuwa hawaoni, mimi kufika tu akaona hapo.
Ulikuwa umevaaje siku hiyo suti?
Kawaida kule navaa kawaida, sivagi suti kule. Mimi navaa kawaida tu. Sema kuna mtu kimuona tu naona huyu ndo vakansi wa kweli huyu.
Huyu ndo vakansi ya kweli. Sephora nasubiri unijibu,
Akili zikachanganyikana, yuko anasikia.
anatudanganya au vipi? Sephora njoo utujibu kwenye comment.
Unasikia?
Anadanganya au vipi?
Unasikia?
Sephora hajatujibu huku. Sephora, Sephora.
Atajibu, wewe tuendelee, wewe atajibu, utaona comment baadaye, atajibu la.
Sephora. Hivi ilikuweje sasa ulivyomwambia lile neno la kwanza?
Yes, unajua ile mitandao ilishakuwa tulianza kuambiana kwenye simu kwanza.
Ulianzaje? Tuone sasa. Tukuone sasa Papa Mobimba. Kwenye simu?
Nikiwa hapa iko kulikuwa sijamuona.
Ha? Ilikuweje ukapata contacts zake?
Nimekwambia nipitia kwa jamaa alikuwa anatoka na dada yake.
Okay. Ukapata contacts ukaanza.
Akanipa tukaanza kuongea, basi nikamwambia mimi nampenda. Akaenda kuwaza, unajua watu wa kule mnakalia kuombaomba sana, kusali, oh Mungu mpaka tuombe kanisani Mungu atujibu. Kaenda kujibiwa huko akaja sasa. Dume limekaa. Mungu akajibu, chukua huyo jamaa ndo wa kwako tu. Basi akaja Mungu amenijibu.
Mungu amekujibu. Uliomba, ulifanyaje?
Yeye ndo alijibiwa, Mungu akamjibu na huyo mkubalie. Mimi nilikuwa nimeshafanya demand.
Sephora ndo aliomba.
Sasa alienda kanisani, huyu mwanaume anakuja kweli ananifaa.
Kumbe alienda kuombea kanisani.
Si mafungo anafunga na anaonyeshwa kwanza huko.
Sephora, hebu njoo utuambie, mafungo alienda kufungia kanisani?
Mungu akamwambia basi huyo kijana chukua huyo mtoto ameshateseka sasa nenda umshike vizuri huko.
Chukua huyo.
Akaja kumshika vizuri.
Naona shemeji yako hapa anakumwagia sifa sijui.
Soma hizo sifa ndo nataka hizo.
Eti mwandishi huoni kama muonekano wa kibosi. Okay.
Simeshaona hiyo.
Okay. Sasa muonekano wa kibosi hapa yeye mwenyewe ishatuambia kuna watu wanapendeza na mikopo. Nitajuaje amekopa suti hii mimi?
Jackie.
Ehe.
Mimi nikopeshe nguo.
Yeah. Kwa nini? Kwa nini wewe usikope wengine wakope?
Mimi niko vizuri bana, niko vizuri, siwezi kukopesha.
Hauwezi kukopesha.
Hapana. Siwezi kukopesha.
Sasa baba mwenye Quebec yake. Wewe mimi nakuonaga sana kwenye sikukuu za Quebec wewe.
Sio sana.
Sio sana? Au huaga nakufananisha?
Hapana.
Sio sana. Mimi nikiona nimeingia kwenye sikukuu yako jue na kuheshimu sana. Siingiagi sana kwenye masikukuu na inabidi nijue sikukuu imeandaliwa na imeandaliwaje. Sio zile sikukuu nakuta mtoto machakula juu ya kichwa.
Jamani, bosi ya mboka, bosi ya mboka, ngoja nishushie kwanza.
Kunywa kwanza hapo tunaingia.
Yeah. Wewe ukienda kwenye sikukuu inakuweje?
Sio sikukuu unakuta watoto machakula juu ya kichwa nini hizo, mimi siingiagi. Inabidi nijue imeandaliwa, hakuna watoto, ni sikukuu imejiheshimu, invitation. Kwanza kama unipi invitation mimi ukiniambia kwenye mdomo siji. Unaelewa?
Na sikukuu hizo unazoenda wewe ni za harusi au
Mara nyingi ni harusi ya kama rafiki yangu ameoa naenda. Sipendi kwenda kwenye mapali ya madogo madogo, siendi sana kweli. Na sinaga muda sana.
hivi? Ni harusi gani ambayo ushawahi kuipendelea zaidi ukasema hii iliandaliwa, yani iliandaliwa yani kiprofessional na nimependa? Ilikuwa harusi ya nani?
Mimi nimependa harusi ya hapa Quebec.
Yeah, tupo Quebec.
Hii ya mara ya mwisho ni ya jamaa anaitwa Seti, mdogo wake na Lolea, nadhani mnamjua. Nimpenda jinsi amefanya vitu vyake, vilikuwa kwenye mstari, kupokelewa, kaa hapa, hakuna makelele kelele, unaelewa? Wanakuambia hawa nenda mle msosi umekuwa kwanza harusi ni msosi bwana. Kama ukienda kufasa hakuna msosi, wale walikuwa wamepika.
Ndio maana una tumbo kubwa.
Sasa wale walikuwa wamepika vizuri kabisa, tunasema hii ndio harusi. Unatoka kule hauna tatizo la mtu. Naondoka nyumbani.
Kwa hiyo hicho ndio cha tofauti alichokifanya Seti.
Napenda. Mimi kinafanya zaidi ni kile kupanga watu. Ile ni kitu cha kwanza kwenye harusi. Kwa sababu sisi wa Afrika tuna ile shida watu wanaingia ingia. Unaelewa? Sasa yeye ulikuwa na jina lako pale nje, unaona jina, namba hii, una vijana wako nje wanakupokea namba yako hii hapa. Hakuna kusumbuana, kama una invitation hakuna kuingia. Hiyo ndio harusi nzuri.
Hiyo ndio harusi nzuri.
Sio mtu wote anaingia anashika bisi anaingia, mtoto mbebe waanza kuruka kwenye nani ya ushungi wa mwanamke. Hiyo sasa inakuwa ni hatari. Sale ya watu 100 unaingiza watu 400, si utatua mule. Utatuchinjia ule bure.
Na ni sherehe gani ulienda ukajuta ukasema hivi nimekuja kufanya nini huko?
Siwezi kusema, acha mambo yako.
Hutotaja jina la mtu.
Sherehe nimeingia ni sana, sherehe bana.
Ila ishawahi kukutokea?
Mimi naweza kusema sherehe Warundi hatujajua kuandaa sherehe. Hiyo sasa mimi siogopi.
Hey, hapo sasa.
Warundi hawajajua kuandaa sherehe, unaelewa? Warundi wana ile tatizo, unaalika mpaka na mjukuu aje kwenye harusi. Unaalika watu 200 unakuta watu 500 ndani. Sasa hapo wana harusi gani?
Sasa harusi maanake si mnasherehekea si furaha au?
No, kama wanakuambia sisi nyumbani tuko watoto 10. Unaelewa? Sasa watoto 10 kumpatia baba invitation, umwambie bana ni wewe na mke wako na mtoto mmoja. Sasa kuna wengine akiwapa invitation pale kwa mzee, tuko anampa yeye, tumealika familia ya Johnson. Unakuta sisi watoto 10 wote tunaenda. Pale ipo alialika katia viti vya baba na mama. Sasa sisi tukichukua watoto 10 tuko 12 na wazazi tunabeba nani yote. Mwenye alipewa invitation yote na hata nani hatapata nafasi. Naelewa, inabidi Warundi tujiandae tujaribu kutengeneza vitu vile professional sana.
Bwana Kabaka, kijana anayeandaa harusi unamshauri nini?
Anayeandaa harusi.
Yeah.
Hayo ni hapo ni hatari hapo. Anayeandaa kwani anayeandaa kuolewa, kuoa, kuolewa.
Kuoa, kuolewa, yani hapa tunaenda pande zote mbili, wa kike wa kiume.
Na mimi naweza kusema tu, siwezi kusema yeye ataishije, juu anajuanaje, lakini aenda anajua kama mapenzi jinsi walikuwa wanaishi wakingali bado kwenye relationship, yani wakingali wanapendana, asibebe vile kichwani kama anaenda kuishi vile ukianza kuishi pamoja, kwa sababu kule ukiingia umeingia mule na vitu utakutana mule ni changamoto nyingi kwenye ndoa, unaelewa? Ndio anajiandaa ajue basi wana, kama unataka ushauri ona wenye walitangulia. Unaona, usijeanza kupiga mwanamke wa watu hapa. Unaelewa? Ndio hivyo. Hakuna kitu kubwa tamshauri, kingine ni kumpenda na kuwa na communication entre vous deux. Unaelewa? Ndio hivyo.
Okay. Hiyo ndo katika ndoa ndani tayari. Na katika kuandaa sherehe kuna organisation hapa ambazo anaweza akaziona.
Hapa Quebec.
Yeah.
Quebec wengi wanapenda kuchukua, kuna watu wanachukua na wa kufanya kuandaa harusi, unaweza kuchagua watu ambao wameshavifanya, mnakaa pamoja, wanaandaa harusi yako, Unawaambia chenye unataka, unawaambia hela unazo, alafu kama kuna kosekana hela wale watu wanatoza toza na kuongezea. Naelewa. Lakini kizuri ni kuchukua mtu ambaye ameshaandaa, ameshafanya hivyo vitu anavielewa. Naelewa.
Okay.
Na kama unakaribia kuolewa bana, harusi hapa sio chini ya 22,000, 24,000, unabidi uwe kwenye hizo hela hizo.
Wow.
Unaelewa?
Hapa naona kuna mtu anaandika harusi 2018. Sijui una nini cha kutuambia hapo.
Nani?
Mtu anayekufahamu huyu zaidi sana. Alafu anasema kabisa ilikuwa ni Trois Rivières.
Anaitwa
Sijui wewe ndio ulienda kuoa huko nako au vipi?
harusi. Huyo mtu Mungu amsamehe. Ah, naijua, naifahamu hiyo harusi.
Ndio utuambie, si hatujui, tunaona tumeandikiwa tu harusi 2018.
Ah, hapana.
Sasa sijui Kabaka alienda kuoa mwanamke huko au vipi?
Ilikuwa ni harusi tu, tuliingia tukakuta jinsi tulikuwa tunaitegemea sio jinsi ilikuwa.
Kulikuwa nini?
Kwani organization ilikuwa mbaya sana. Ndio maana huyo naona huyo atakuwa tulienda naye.
Mlienda naye?
Tulienda naye kwenye hiyo harusi, maana yake ndio maana nataka kunikumbusha hiyo harusi.
Sasa kipi kiliboa zaidi?
Basi kwa mambo si yale nikwambia bana.
Au kuna kamdada kule kalikukataa?
Hapana. Yale nimekuambia.
Na kujua wewe.
Yale nakwambia. Unasikia sasa?
Shuka na maandiko.
Unasikia? Ndio hivyo.
Alafu unapenda sana social media?
Mimi napenda. Si unajua mimi nilikuwa naigiza zamani, unaelewa?
Wacha sasa hapo tunaona sura nyingine sasa ya Kabaka.
Nilikuwa naigiza.
Kumbe ulikuwa mwigizaji.
Umeshaiona? Mimi nilikuwa naigiza, sasa ile nipenda sana kutangaza, kurusha vitu, nini, unaona, kuomba sponsor. Nilikuwa nafanya nahakikisha mtu ambaye namtaka msanii wa Tanzania nampata. Yaani nafanya juu na chini. Kianzia wakina Kanumba, unaelewa?
Unafanya chini na juu.
Ndio enzi zile sasa tuliwahi kupiga movie moja na hii tumepiga tukasimamisha hii ya juzi majuzi tu.
Majuzi majuzi yani
Na kuna movie tulitoa inaitwa Mwisho wangu nini nini.
ilikuwa inaitwaje? Mwisho wako nini? Hivi kazi hiyo ya uigizaji unaendelea nayo au uliacha?
Tulisimamisha, ilikuwa ni group tulikuwa hapa Quebec, tulikuwa wengi.
Ulisimamisha au uliacha?
Mimi nadhani tulisimamisha, simamisha.
Unadhani? Unadhani?
Nadhani, lakini mimi na wish siku moja ni shoot movie Tanzania, nichukue wale wasanii ambao wanajulikana kama watano, nipige kitu na ndio iwe mwisho wa kushoot movie kwangu. Hiyo ni story yangu yani.